Has Video.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ABDU KIBA kama ambavyo umejionea amefanya balaa kule Mtwara, na alichokifanya ni kumpa heshima Konde Boy aka Harmonize aka Jeshi, akiwa na majina mengi kama tunavyofahamu, kwa kuweza kutumbuiza sehemu ya wimbo wake ambao unafanya vizuri kwa sasa, Amelowa. Na of course wanamtwara nao pia wakaitikia kwa kiasi kikubwa zaidi, wote wakiwa wanafurahia kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mimi nimeipokea hii story nikasema ni moja kati ya story ambayo Mwana Has Bilioni ana kila sababu ya kuweza kufahamu kinachoendelea, na of course siwezi kuishia pia hapo, nitaendelea kuwasogezea update zingine ambazo nakuwa nimezipokea na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sikiliza hiki kibwagizo cha wimbo wenyewe.
Eh bwana, Mtwara ni aje? Sijawasikia wanangu wanangwanda, sijawasikia wanangu wanangwanda. Anasema amelowa, amenyeshewa, amelowa. Eh? Eh bwana, tuna represent, tuko nyumbani au vipi? Mikono juu. Wanangu wa Simba ni hivi, wanangu wa Simba ni hivi. Kesho tunamkalisha mnyama. DJ, DJ, wote twende.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV, karibu sana kuna exclusive interview. Sasa leo niko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Anaitwa Leopard Poems au unaweza kumuita Chui. Utajiuliza kwa nini pia huyu jamaa anajiita Chui? Hii ndo sababu ambayo imenifanya mimi Chucks leo nimemwibukia mitaa yake kujua ni sababu gani anajiita Chui. Although tunafahamu kwamba kuna chui ambaye yupo au wengi wanamfahamu kama Rayvanny. Niko na Leopard hapa, inakuwaje?
Ya, niambie mzee baba.
Shwari?
Shwari?
Maisha zinaenda kaka.
Good kabisa mwana.
Mambo sio mabaya, maokoto mikoani huko.
Bwana mkoani tulienda, tulikuwa na unajua si wasanii bwana, watu wanatumisi pia kutuona na wengine wanatuona tu kwenye mitandao hawajai kutuona live, unajua. Kwa hiyo tulikuwa mkoani tunapiga piga show sana, tumefanya, tumefurahisha, tumeenjoy pia hata sisi wenyewe. Yeah.
Sawa, kwa mwanzoni Tanzania ilipokuja ile tamaduni ya watu kuanza kujiita majina ya wanyama, watu kidogo wakaanza kuona hii inakuwaje majina ya wanyama, huyu mara simba, huyu tembo, huyu chui, huyu sijui swala, huyu na nini, mwingine fisi. Sasa Rayvanny akanajiita chui. Wewe pia kwenye pita pita zangu kapita huku na huku, Leopard pia ngakuta unajiita chui. Nani alianza kujiita chui kati ya wewe na Rayvanny?
Unajua kitu kimoja, mimi bwana toka naingia kwenye industry ya muziki, naanza muziki rasmi. Sherewa. Mimi jina langu ni hilo moja, tulikuwa naitwa Leopard Poems, sherewa. Na Leopard it means that yani kwa Kiswahili ni chui, sherewa vizuri. Sasa Rayvanny mimi toka namjua Rayvanny, Rayvanny ni namjua Rayvanny tu, ili jina la chui maana tuseme ni AKA yake, umeelewa vizuri. Lakini mimi ni jina halisi, sherewa vizuri. Lakini pia unajua hata mbugani pia wanyama hawi mmoja. Ehe, na kila kitu kina icon wake. Kuigwa na mtu mkubwa au mdogo ni jambo la kawaida, shida vizuri. Mimi hata nikiwa mdogo kwa Rayvanny au Rayvanny sema labda ni mdogo kwa upande wangu kwa vitu vingine tofauti na muziki labda, unajua. Lakini kumuiga mimi au yeye kuniiga mimi sio swala la, sio kosa tuseme, sio swala baya sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida, lakini itabakia tu uhalisia kwamba aliigwa ni nani. Sio vizuri. Kwa hiyo mimi ndo mwanzilishi, Rayvanny mwanangu namkubali. Kwa hiyo pia kuniiga mimi sababu yeye amenitangulia kwenye muziki pia, unajua kuniiga mimi sio jambo baya sana. Mimi najisikia faraja na furaha tu, yani niko comfortable. Yeah.
Kwa kuwa wewe ndo chui mwenyewe, kwa mara ya kwanza umekaa nyumbani labda ukaona Rayvanny ameanza kujiita chui na yeye, ulijisikiaje?
Ni jambo zuri. Unajua hili jambo bwana, tuseme hata wasanii wakubwa sawa, yani sio kwamba wao ndo wanaweza kila kitu, hata kimuziki unajua vizuri wametutangulia, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wao hawana, sisi tunavyo, sio vizuri. Mfano hata kama kwenye uimbaji pia sio vizuri, kuna baadhi ya watu wakubwa sisi ndio tumewafikisha pale. Sisi tulikuwa waandishi zamani, sio vizuri. Ndio maana kwa hiyo kutangulia sio ujanja, sio na kuchelewa nao sio ujinga, sio vizuri. Kwa hiyo sisi Huwezi jua kwenda mimi nilikuwa mwandishi, si unajua Kwa sisi pia ndo tumewaweka pale baadhi ya wasanii wakubwa, sio vizuri. Kwa hiyo walitangulia, waliwahi na sisi tunaenda pale pale. Kwa hiyo sio jambo baya. Yeah.
Lakini ukiangalia kwa wanyama wengine sasa kama simba, tembo, fisi wako mmoja mmoja kwa upande wa wasanii. Lakini ukija kwa nyie mko chui wawili. Mshawahi kukutana labda mkaongea, bwana bro, mbona hivi na wewe chui na mimi chui, sasa nani hapa awe miliki halali wa hili jina?
Yeah, unajua Rayvanny sema ni mtu ambaye ananikubali sana. Tushawahi kukutana naye. Tushapiga story mara nyingi tu kwenye mashow show huko, tushaona naye, ushaona vizuri. Na pia mimi pale Wasafi unajua kuna kipindi huwa naingiaga pale kuonana mara nyingi pia hata kwake huko alipokuwa anaishi kule wapi alikuwa anaishi Tabata yule mpaka kwake pale huwa naendaga pale, ushaelewa vizuri. Kwa sasa pia Rayvanny bwana ni mtu ambaye ananikubali, ila mtu kumjua kwamba ananikubali mpaka kumchunguza kiundani sana. Hata jana nimeona kuna picha fulani kaposti. Kuna pete, unaona hii pete? Hii pete bro, hii pete Rayvanny pia nimemuona jana kaposti. Amenunua pete hii na hii pete bro, hii pete hii ni madini, ushaelewa vizuri. Hii pete ni pete inauzwa dola nyingi sana, nikutajia hapa bro unaweza kukimbia, ushaelewa vizuri. Hata kuna picha jana kaposti Rayvanny kavaa pete hii mwanangu na mjani huu huu, nikasema mbona kama kaniiga. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo hii hapo unaona mjani huu hapo. Hii pete hii hapa hii. Bro ndo hii hapa hii. Ushaelewa? Kwa sasa kuna vitu ananiiga vitu kibao, sio jina tu, ushaelewa? Kwa hiyo kifupi pia mimi nafarijika kwa vitu anavyoniiga, huenda hata njia pia uimbaji huenda ananiiga pia. So,
Kwa hiyo unafarijika yani kwamba unamuinspire msanii mkubwa.
Ya, mimi najisikia faraja sana msanii mkubwa anapokuwa ananisupport ki design namna kama hivyo, unajua tuseme ananisupport ila hataki kujionyesha, unajua mtu anaweza akawa anakusupport, anakuiga vitu unavyofanya, anavikubali, lakini hawezi kujionyesha kwa watu kwamba unamkubali, unajua. Lakini wewe mwenyewe ukimchunguza utajua tu bwana mwanangu ananikubali, sio vizuri. Ya.
Sasa Rayvanny pale yuko na Next Level, yeye kama CEO ana wasanii wake pale, kuna Mac Voice na wengine pia ambao watakuja kuwasajili baadaye. Kwa jinsi ambavyo mko ukaribu wenu, lifestyle ambavyo kama unavyosema na kuiga na nini na kila kitu, unahisi ni sahihi Rayvanny akikwambia bana mdogo wangu au ndugu yangu, sasa yeye msogea Next Level hapa tufanye maisha, utakuwa tayari kwa hilo?
Hapana. Kwa mimi nilipofikia hapa sio jambo la kusema nahitaji lebo, kwa sababu hapa nilipo tu mwenyewe ni lebo tayari, sheria vizuri. Manake kwenye lebo, manake pale nikienda nikiomba support kwenye lebo yoyote, manake hapo nimepungukiwa, kuna kitu nimepungukiwa labda kipesa kinini, lakini hapa nilipo na uwezo wa kufungua lebo yangu, naweza kufungua redio, TV, na nina uwezo wa kupromote nyimbo zangu mwenyewe zikafika mpaka ninapotaka mimi, sio Tanzania tu. Kwa hiyo sasa hilo jambo akiniambia mimi nitashukuru tu, sababu ni moyo atakuwa ameonyesha yeye kwamba kitu fulani, lakini kwa mimi siko tayari kwa sababu kuingia kwenye lebo yoyote.
Lakini ni nafasi ya kipekee sana. Kuna wasanii wengine ambao ukisikia hii nafasi wakipata, wewe umeikataa, wataona au jamaa na wewe maana anajiweza sana.
Ya, sahihi. Unajua siku zote bwana, tuseme unapokuwa unaenda kwenye lebo, maana unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta upate nguvu ya kuweza kujiendeleza, si ndio? Lakini sasa mimi nguvu ninayo tayari, maana hapo nguvu ambayo bado inatakiwa mimi ni kutengeneza kazi kali na kuipromote tu, lakini nguvu bado ya kuweza kuipromote kazi zangu, nguvu nazo, uwezo nao, kwa kila kitu. Sio kwamba tu tunapokosa tu tulalamike, tunapopata pia lazima tuseme tu ukweli bwana, mimi uwezo nao, najitosheleza mwenyewe kufanya kila chochote ninachotaka mimi mwenyewe.
Nimependa confidence yako bwana, unajiamini kwamba sawa, yani yeye, yani kila kitu mimi ninacho, labda kwenye upande wa promotion kidogo na kila kitu. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo umeichukulia. Kwa msanii mwingine angeona kwamba Rayvanny anajiita chui kaniiga, angeichukulia sasa hiyo kubwa akafikishana mpaka mbali mabasata mawapi, lakini umeona fresh tu tuishi wote machui, fresh haina shida.
Yeah, hiyo sababu unajua yeye naye unajua yeye ni msanii, ushaelewa vizuri, tuseme ni msanii mkubwa, lakini pia yeye bado naye anajitafuta, si unajua vizuri. Kwa hiyo kujiita chui naye bado anatafuta nini content kwa watu, si unajua yeye anajiweka sawa ili kwamba Aweze kufika hatua fulani, unajua. Kwa hiyo huenda hilo jina Chui alikuwa analikubali tokea muda mrefu. Kwa hiyo sio mimi sijisikii vibaya, nafarijika pia kusikia Rayvanny anaitwa Chui. Ni jambo zuri, na pia asijisikie labda ajisikie vibaya kwamba Leopard anachukia anafanya, hapana. Ni mwanangu ambaye namkubali, kazi zake nazikubali na anachokifanya chochote kinakikubali. Hata alivyoanzisha lebo pia nampongeza sana. Ni saluti, jambo zuri sana. Ya, ni mwanangu sana.
Kwa kuwa ni mwanao unamkubali na kila kitu, unahisi Rayvanny kutoka pale WCB na kusimama yeye kama yeye peke yake sasa kupambana na mziki yeye kama yeye, kwa upande wake yuko sahihi au kwa upande wako wewe unahisi yuko sahihi kutoka pale lebo kubwa WCB na kuwa sasa msanii ambaye anajitegemea?
Ya, naweza nikasema jambo moja. Unajua Rayvanny alivyoingia pale alikuwa mikono tupu, hakuwa na nyenzo zile za kuweza kupush muziki wake. Naposema kupush manake hakuwa na mfuko, haukuwa vizuri, unajua. Kwa sasa hivi amejitafuta tofauti na sisi ambao tumejitafuta zamani, unajua. Sisi tumejitafuta zamani, kuna vitu ambavyo tumevifanya vikubwa tofauti na muziki, ushaelewa vizuri. Tulikuwa tumebezi kwa mambo ya biashara na vitu vingine, kwa hiyo tushafanya mambo kibao, tushajenga, tushanunua vitu kibao, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo tushafanya mambo mengi tofauti na muziki. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa anatafuta ile nini, ile nyenzo kwamba apate kwanza pesa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuweza kujipush yeye kama yeye, unajua. Lakini sasa hivi kama shapata pesa na uhakika wa kusimama yeye kama yeye, hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi pia nafarijika kumuona mtu anajisimamia yeye, na unajua unapokuwa na pesa manake pale na wewe unatakiwa utafute watu ambao, mfano ukatafuta meneja. Meneja sio lazima utafute meneja ambaye anampunga tayari, hapana. Naweza kutafuta hata mtu yeyote. Mimi nikakwambia bwana Chance, tafutia mtu yeyote ambaye ana experience, ana idea yoyote. Sio vizuri hata kama hana chochote. Ya, pesa si nishatafuta mimi tayari. Basi hivyo kama una pesa yako utashika pia mkono watu wengine mtaani, unajua. Na hapa ajira mbalimbali bwana, kitengo hiki kaa wewe, umeneja kaa wewe, ukameramani kaa wewe. Hivyo kwa hiyo sasa ni jambo zuri na yeye awashike watu wengine mkono pia, shida nzuri ya. Ni jambo zuri. Kwa hiyo kutoka WCB hajafanya kosa lolote na hapana tatizo kabisa, na msanii kusimama yeye kama yeye ni jambo zuri pia. Yeah.
Jambo zuri. Ase nikataka tuikate sasa hiyo afu tupige ile nyingine au unaonaje? Sawa. Kwa hiyo nifunge. Sawa. Bwana, wewe ilikuwa ni Leopard Poems, umemsikia mpiga story nyingi sana juu ya umiliki wa jina la Chui kati ya yeye na Rayvanny, nani Chui mwenyewe. Tumeona kwamba yeye ndo alikuwa Chui ambaye alikuwa anamiliki jina hilo, lakini baadaye akaona msanii mwenzie Rayvanny amejiita pia Chui, akaona isiwe kesi kwa sababu wote ni wanyama, tunafanya kitu kimoja, ni mziki tu, na wote wanapambania kitu kimoja, mziki. So akaona wote wakijiita Chui sio mbaya. Mimi naitwa Chucks, niko na Leopard Poems hapa, nyuma ya kamera ikuwepo ni mzee baba mwenyewe Unknown, ngoja simtaje, we out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.